Na mkuu wa mkoa wa Lindi Godfrey Zambi amefanya ziara ya kushtukiza kukagua maendeleo ya mradi wa maji wa Ng'apa katika halmashauri ya manispaa ya Lindi, ambapo wakazi wake wameendelea kukabiliwa na tatizo sugu la maji kwa muda mrefu. Hatua hiyo imekuja siku chache tangu mkuu wa mkoa huyo alipozindua bodi ya maji, na hivi karibuni waziri mkuu alimsimamisha kazi mkurugenzi wa mamlaka ya maji manispaa ya Lindi LUWASA kufuatia kusuasua kwa mradi huo.
Akiongea na Channel 10 baada ya kukagua mradi huo pamoja na kuridhishwa na kasi ya utekelezaji wa mradi huo, mkuu huyo wa mkoa ameahidi kufuatilia kila hatua ya ukamilikaji wa mradi huo ambao tayari serikali itarajia kukabidhiwa mwanzoni mwa mwaka huu.
Tuwaombe sana kwa mara nyingine, mshauri mradi, tuwaombe sana wabane hawa mabwana, na kwa sababu nasema wanakwenda Dar es Salaam kwenye mkutano, ni matumaini yangu kwamba wizara pamoja na kampuni au mkandarasi waone kwamba Wanalindi sasa wamechoka na adha ya maji. Mradi huu ulipaswa ulishakamilika muda mrefu kabisa, lakini leo bado. Na nishasema mara kadhaa, mahitaji ya maji katika mji wa Lindi ni mita za ujazo 5,000. Leo mita za ujazo za maji ni karibu 1,500 hivi tunazopata. Sasa unaweza ukaona namna ambavyo tuna upungufu wa maji katika mji wetu wa Lindi.
Kwa upande wake, msimamizi mshauri mkazi wa mradi huo Injinia Francis Funguka, pamoja na ahadi hiyo, ameonyesha shaka kutokana na fedha toka kwa mkandarasi kutoletwa kwa wakati na kusababisha mradi kusimama kila mara.
Ninachoweza nikasema ni kwamba kama tukiendelea na kasi hii kwangu mimi kama msimamizi naona kazi inahitaji kama miezi 6, kwa sababu bado kuna vitu vya kutest matenki yangu haya, system kutest baada ya maji kufika. Inahitaji kuna vitu vingi vya kutest, lakini pamoja na hayo maji yakifika hapa itatusaidia, itaturahisishia zaidi kazi zetu kwenda haraka.
Kwa muda mrefu wakazi wa mji wa Lindi wanakabiliwa na tatizo la maji baada ya vyanzo vya maji Liwawaya na Sinde kutotoa maji, huku mamlaka ya maji LUWASA ikikabiliwa na ufinyu wa uendeshaji wa kukosa mapato, ambapo inadaiwa kwa zaidi ya miezi 7 haijalipa mishahara wa wafanyakazi wake. Kisa Mwaipiana, Channel 10.